Of course, time nyingine tena ya exclusive interview. Of course, tumefunga zetu safari mpaka pande za Mbagala na kuna mchizi ambaye tulisema tutakuja kupiga naye story uweze kujua kuhusiana na mengi na ambayo anayafanya na nini. Jamaa anapiga harakati za mziki, mziki wa hip hop. So je, ni hip hop peke yake ama kuna vitu vingine pia anavifanya na nini? Tukasema sio vibaya tumtimbie pande za kitaa kabisa, of course, alafu then tupige story mbili tatu uweze kusikia mengi kuhusiana na mchizi, kile ambacho anakifanya, lakini pia harakati zake zinakwendaje na kila kitu. Huyu jamaa anaitwa Sacheni. Saa ya mkononi alafu na cheni, alafu tumepata hapo Sacheni. Bwana atatuambia kiundani kwa nini imeitwa Sacheni. Bwana Sacheni, mambo vipi mwanangu?
Poa.
Kwanza tunafurahi yani, umeona eh? Yani kusikia tu jina tunafurahi. Hebu tuambie Sacheni, kwa nini ilikuwa Sacheni?
Sacheni ni jina tu kama jina Sacheni.
Yani ilitokana na nini mpaka ukawaza bwana ukapata idea ukasema acha nijiite Sacheni?
Jina la Sacheni, kuna kipindi nilikuwa nafuatilia sana Bongo Movie. Nilikuwa namfuatilia sana Dr. Cheni. Kwa hiyo na mimi nikaa nampenda sana hadi mtaani, Dr. Cheni, Dr. Cheni. Sasa kwa sababu nimezoeleka nikaona kwa nini nisijiite, nikijiita Dr. Cheni nitoka kama nimemwiga, kuna nikaikata Dr. nikaeka saa ikawa Sacheni. Nikaona nilivyozoeleka hivi nikaona Sacheni.
So mshikaji anasema idea ni kutokana na kumkubali mwigizaji Dr. Cheni, of course, na akasema hapana bwana, mimi sitaweza sasa kuweka ile Dr. Cheni, lakini kupitia Cheni ile naweza nikapata kitu ambacho nikajiita mimi mwenyewe, akapata Sacheni. Of course mimi nilivyohisi mwanzo baada ya kuona cheni kali, umeona Mnyamwezi katinga vitu fulani hivi, sijui kuna maalmasi hapo, sijui madhahabu, umeona, alafu na saa fulani hivi, so inaonekana nikahisi moja kwa moja pengine imetokana na hivi, lakini kumbe ukaona kwa sababu najiita hivyo lazima pia niwe mtu wa bling bling. Ndio mambo yako hayo. Hapo umetupia kama shilingi ngapi hivi kwa haraka haraka, yani ukipiga hizi hesabu maana tunaona vitu adimu hapo, yani vinang'ara vyenyewe.
Jumla nyingi, unaweza kama unapiga hesabu unaweza ukala hata mwezi. Ni hela kama kula mwezi, ni nyingi yani.
Kwa M5 hivi zinasoma.
Haifiki ila inakaribia karibia.
Bwana, karibu milioni 5 imeanguka hapa. Usifanye mchezo na Sacheni. Mchizi katisha kinoma noma. Tuko na mshikaji pia hapa kutoka kitaa, na yeye ni moja kati ya wadau ambao wanasupport muziki. Bwana, kwaje?
Kama kawaida.
Faika kama nani?
Churuzi MC.
Of course ndo tuko pamoja mtaa tunapiga harakati na nini?
Mdau wangu, shabiki yake hapo.
Okay. Anatisha sana mtaa.
Jamani anajua. Anajua. Alafu ni peace.
Okay.
Anajua kuishi na watu vizuri. Na msanii mzuri tu.
Sacheni bwana, hebu tuje kwenye harakati zako sasa. Hebu tunataka tufahamu muziki ulianzia wapi na ilikuwaje ukasema nimeingia kwenye muziki, na ilikuwa ni kitambo gani, na mpaka sasa una muda gani kwenye muziki na kazi ngapi umeshazitoa? Hebu tuanze na historia yako pia mpaka unaingia kwenye muziki.
Do. Historia ya mziki, mara kwanza nilikuwa naimba Bongo Flava ya kawaida, nilikuwa naimba imba, lakini nikikutana na nikisema labda nende studio hivi nikirekodi, producer anambia we bado sana, bado bado. Fresh, nikarekodi ngoma mbili tatu, lakini ananiambia bado. Niko na kwa nini sijaribu kuchana, niandike. Nikajaribu kuandika kweli, nilipoandika nyimbo ya kwanza nikaenda kwa producer, anambia hebu iangalie hiyo. Akaniambia mwanangu, hiyo fresh unaweza kuimba kweli? Kweli. Nikapiga ya kwanza, nikapiga ya pili, nikaona fresh. Na kweli wadau wamenikubali wengi, wananiambia mzuri mzuri, nikaona sasa kwa nini nisifanye? Nafanya.
Okay, watu wengi unakuta ameanzia shuleni alikokuwa labda anasoma na nini, akawa anapiga kule muziki na nini, akaingia kitaa akaendeleza harakati. Wewe pia mashuleni huko nini uko unapiga hizi mambo ama ulivyoingia tu mtando ukaanza rasmi kupiga hizi kazi?
Hapana, mimi mara kwanza niko kwa msanii wa Bongo Movie, nilikuwa naigiza.
Okay.
Ila baada ya kuigiza nikaona sielewi elewi, nikaamua kwenye muziki.
Ushapiga filamu kadhaa. Ama ilikuwa kwenye makundi?
Ya, mimi zangu mimi kama mimi zinafika kama 5 hivi za kunanio kuitwa tu sehemu fulani zinafika kama 20 30 nimepiga.
Kumbe umepiga mzigo mingi yani.
Yeah.
Na kwenye movie kule una kijiji chako yani. Bwana umetisha sana. Na hii Sacheni toka kule kwenye movie ama hii imekuja baada ya kuingia kwenye muziki?
Sacheni imetoka kwenye movie.
Okay.
Nimetoka kwenye movie.
Na walipokea fresh ukaona ngoja ninge nalo pia hata kwenye mziki pia.
Wamepokea fresh, nikaona sasa nikisema nibadilishe jina itakuwaje? Nitumie tu jina hili hili.
Of course ina sound fresh yani ukisikia imekaa kipekee tofauti na watu ambao wamezoea majina yale ya kila siku. So sasa hivi napiga mziki wa hip hop.
Yeah, nafanya hip hop.
Kwa nini uliamua sasa kusema hebu nijiingize kwenye hip hop? Watu ingawa wanasema hip hop ngumu, hip hop sio biashara na nini. Wewe ukaamua kutoka kwenye mziki wa Bongo Flava na ukasema sasa hebu nipige hip hop ngumu ama ni laini tu ile.
Mimi napiga hip hop laini, lakini kwamba hip hop ninayopiga mimi ni ile ya kuelimisha. Naweza nikamuelimisha mtu, nikaona kitu fulani kimekaa hovyo, nikajaribu kuelimisha.
So unapita kwenye zile nguzo za hip hop kuhakikisha kwamba tunatimiza nguzo gani hasa ambazo unapita nazo?
Naelimisha jamii, naelimisha wasanii.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mpaka sasa hivi ngoma za hip hop umeachia ngapi?
Kwa haraka haraka nayo moja, ambayo ipo moja hiyo.
Umesha release kuweka kwenye platforms mbalimbali na nini?
Bado ila ipo. Ila natarajia hivyo.
Okay. Na tutaisikia hapa bila shaka. Atatupa pia na mistari alafu pia tutaisikia pia na yeye na mambo ya itakapopatikana na nini, kila kitu utakipata kupitia hapa hapa Msasa Online. Tuendelee kupiga story pamoja, tuendelee kufahamu mengi sana. Game bwana ina ushindani mkubwa sana, watu wanafanya kazi na nini. Sacheni, umejipangaje kuhakikisha kwamba unaingia kwenye ulingo na kupambana kwenye ushindani mkubwa sana huu wa Bongo Flava kwa ujumla, industry ya muziki kama ambavyo sasa hivi ilivyokuwa na ushindani mkubwa?
Unavyoamua kupambana na mtu ina maana ni uwezo wako. Kwamba nimejipanga kwa sababu ninachokifanya nakijua. Yeah, kwa nimejipanga vizuri sana na natumaini nitatoboa kwa sababu kile ninachokifanya ni kizuri.
Safi sana. Na ndio maana ma interviews manini zote hizi ni juhudi za kufika kule ambako unahitaji kufika kwa namna moja ama nyingine. So umesema unakwenda kuachia track hii mpya, tuifahamu inaitwaje, lakini pia idea yake ikoje, na tutasikia mistari kidogo alafu then tuendelee kupiga story.
Hii sasa hivi inaitwa Wauni wa Mtaa. Ni mimba inaitwa Wauni wa Mtaa.
Okay. So maudhui yake humu ndani ni nini hasa? Inaelezea yani historia yake, yani inaelezea vitu gani, yani harakati ama vitu gani?
Nimekanyagia kanyagia tu watu.
Okay. Sawa sawa. Okay, hebu tuzungumze pia kuhusiana na maisha kwa ujumla. Of course ya muziki kuna beef, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye muziki. Sacheni, wewe ni msanii wa hip hop na sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika kwenye muziki, umekuwa watu wanawekeza, wanaweka pesa, wanafungua lebo la muziki na nini. Wewe kwa upande wako unatamani kufanya kazi na lebo gani ikitokea imetaka kufanya kazi na wewe?
Na kwa kusema kweli sijafikiria bado. Bado sijafikiria, nisikongope.
Vijana mnaogopa sasa hivi baada ya kusikia watu wanatoka toka huko, watu wanakimbia kimbia ama nini? Maana naona sasa hizi watu wanaona kama vipi bwana, mbona tunakimbizana tunakimbizana na nini?
Sio kwa ajili ya hivyo, ila tu kwamba huwa kwanza nataka niangalie mimi mwenyewe mbele nitakapofikiaje, hapo zaidi kama nikisema subiri niingie kwenye lebo nitaingia, ila kwa sasa hivi bado sijafikiria hivyo.
Kwa hiyo bora nijipambanie kwanza, nipate kidogo ramani yangu aanze kuonekana, then sasa naweza kachagua, lakini sio ile utoke tu chini alafu moja kwa moja uingie kwenye kitu. Tukija kwenye swala la muziki, kujisimamia wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana. Kwa upande wako una management ambayo inakusimamia ama unafanya nayo kazi na inakuwezesha kwa namna moja ama nyingine kufanikisha harakati zako, ama ni wewe mwenyewe tu umeamua kuingia na unajiwekeza mwenyewe harakati zako kwa ujumla? Support gani ambayo unaipata kuhakikisha kwamba una push?
Kwa management bado sijapata.
Okay. So harakati zako unaziendeshaje kwa ujumla, ni kuhakikisha kwamba mambo yanasonga?
Ni mimi mwenyewe tu, si unajua.
Ma studio manini, kila kitu tunapambana ni mpaka kuhakikisha kwamba tunafika.
Yeah.
Support ya washikaji, ndugu, jamaa na marafiki katika kuhakikisha kwamba muziki wako unafika sehemu moja ama nyingine ipo vipi pia?
Support wapo wananisupporti, wapo na ndugu na marafiki na wanangu kama wapo wananisupporti wengi tu yani. Yeah, support ipo.
Kwa mtaa unapokea yani.
Yeah, hilo ndio.
Of course, katika kuachia kazi siku hizi watu wanabuni vitu tofauti tofauti. Labda kuandaa labda ni party fulani hivi ya kuwaita watu kuja kusikiliza ngoma, vitu kama hivi hapo Vitu fulani hivi, yani kwa kuhakikisha kwamba mziki wako unafikia watu kama ni mtaa na maeneo mengine. Kwa upande wako umejipanga vipi kuhakikisha kwamba mziki wako unafika sehemu?
Niseme bado.
Lakini tukirelease huko juu kwa juu kwenye mamitandao huko tukishare na nini, support iwepo, au sio?
Yeah.
Mtazamaji, tunapiga story na Sacheni, of course ana vitu vingi sana tumesikia kuhusiana na kazi zake, namna ambavyo anatamani kufika ile sehemu. Role model ambaye unamtazama kwenye game sasa hivi, yani mshikaji ambaye unaona kabisa anafanya kazi na anakuinspire pia, kwa sababu tunajua kila mmoja na mtu ambaye anamtazama kama sehemu ya kumuinspire na yeye aweze kufika pale na kwenda mbali zaidi. Hebu tajie mtu ambaye anakuinspire sana kwenye game.
Na shangazi yangu. Yeah, ndo ananisupport sana.
Okay.
Na support na shangazi yangu na mpenzi wangu ananisupport.
Okay.
Yeah.
Sasa unaanzia nyumbani kwanza.
Kwanza naanzia nyumbani.
Ukiangalia msanii sasa, tukija kwenye upande wa msanii, msanii gani ambaye unamwangalia na unamtazama unaona kabisa ah, jamaa anafanya poa na mimi natamani siku moja nifike pale?
Kwa msanii Nay Wa Mitego.
Ah, okay. Vitu gani vinakuvutia kwa Nay wa Mitego?
Jinsi anavyoachana watu, jinsi anavyoelimisha, huwa na mimi navutia. Wamenivutia.
Bwana, tunapiga zetu story na Sacheni, tutazungumza mambo mengi na ametuambia yeye anamkubali sana Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ni moja kati ya watu ambao kwenye michano hawanaga woga, yani akiamua kufanya jambo anakimbizana kweli kweli na watu wanakuwa wanatazama kile ambacho anakifanya kwa namna moja ama nyingine. So moja kati ya watu ambao wanamtazama Nay wa Mitego na wanatamani kufika pale ambapo amefika ni pamoja na mshikaji hapa, na tunafahamu Nay wa Mitego ni moja kati ya wasanii ambao wanatazama sana YouTube kwa kile ambacho anakifanya. Yani ukiangalia namba zake kule ni kubwa sana kwenye mziki mzima wa hip hop. Watu wanasema hip hop bwana kama bwana yani kama ngumu sana yani vipi lakini na nini. So kwa upande wako wewe unawaaminisha nini kwamba mziki wa hip hop unawezekana na tunaweza tukafika?
Yeah, inawezekana. Ni uoga tu kusema mgumu na maana ni muoga, lakini si mgumu, ni kawaida tu.
Swala la collaboration, umejipanga vipi pia kuhakikisha unafanya collab na ungetamani collab zako ufanye na nani?
Kwa sasa hivi na project ya kufanya collab na Hamorapa. Nilishaongea naye Hamorapa, lakini pia na Nay Wa Mitego. Nipo kwenye mchakato huu niongee naye nifanye kazi na Nay Wa Mitego.
So kaamua kumcheki pia mwamba mwenyewe ambaye anamkubali Nay wa Mitego, ni sehemu ya watu ambao angetamani kufanya nao kazi kutokana na kile ambacho anakifanya, na amesema tayari kwenye mchakato, so kikubwa ni kusubiri. Sasa hivi utakwenda kutuchania kidogo ngoma ambayo upo nayo, utatupa mistari miwili mitatu, alafu pia tutaisikiliza kwa namna moja ama nyingine, then baadaye sasa tutakuja kuweza kuona kwa namna moja ama nyingine inakuwaje kuhusiana na kazi zake na namna ambavyo amejipanga kukuletea mambo mazuri, mambo matamu, mkali wetu ambaye anafahamika kama Sacheni. Bwana Sacheni, mimi nakupa kipaza alafu tunaua genge sasa hivi, au sio mwanangu? Eh bwana, twenzetu.
Sacheni. Yeah. Aha. Ndoto zangu niwe bongo movie tena bonge la star, akubaliki Jalali, kipaji kikakataa, nikaona basi ni force maji panda mlima, kama imeshindikana bora nirudi kijijini kulima. Kijijini hali mbaya, jembe alilimiki, bora ningebaki mjini ningekuwa hata mwanamuziki, huenda ningeanzisha lebo, ningekuwa kama Demon, ningeanzisha.
Of course tumesikia flow hizo, ukitazama vinakwenda fresh na anakuja vizuri kabisa kwa sababu ya mipangilio yake. Ukitazama kwa namna moja ama nyingine, tunaona tuna sound fresh na naamini tunakwenda kumpokea kwa namna moja ama nyingine. Kikubwa ni kusapoti wana, kuhakikisha kwamba wanafika kutazama kazi zao, kuwapa support kwa namna moja ama nyingine. Ametuambia kuna vitu vizuri sana vinakuja, kolabo za kutosha. Tayari Hamorapa upo kwenye mchakato, lakini pia Nay wa Mitego anafanya naye manuva ya hapa na pale kuhakikisha kwamba mzigo unakuja na unakuja kuenjoy, mambo yanakuwa fresh zaidi, inakuwa inatisha ile kinoma noma. So hii hapa ngoma, hebu itambulishe fresh ili mtazamaji akaisikilize, alafu then inakuwa poa kabisa. Tambulishe inaitwaje na tutaipata wapi pia?
Hiyo inaitwa ngoma ambayo niliyorekodi ipo tayari, inaitwa Wauni wa Mtaa. Wauni wa Mtaa ipo tayari. Ukiingia YouTube ukaandika Sacheni utaikuta. Okay. Twende. Sacheni.
Wanasema kishindo changu cha baridi wala sio cha moto. Ninayeongea ni mtu mzima wala siyo mtoto. Sina nyota hafifu kama ya Lavalava, nina nyota ya Simba, Kiba na Konde Boy. Babu Junior rudi Kimbiji, mziki ndo basi utoboi. Kama huna umuoni unacho ndo tamuona. Side mesha magumu hadi boxer anashona. Asa mademu wa nini wakati sabuni mia, nikijifungia ndani na hakikisha naazimia. So kila mfugaji kajua anafuga kuku, wengine wanafuga nywele na tena wananyoa viduku. Singeli imeua taarabu, hilo kubali kataa. Weshoga mzee rudi Maka, arudie komba msamaha, maana huna unachofanya, unaishi kwa mashaka.
Wahuni wa mtaa, yani panya boy, tunaishi free wala hatulipi kodi. Wahuni wa mtaa, yani panya boy, tunaishi free wala hatulipi kodi. Tunaishi free wala hatulipi kodi. Tunaishi free wala hatulipi kodi.
Mapenzi pilipili.
Mtu anaweza kaingia YouTube akaipata na akaenjoy.
Yeah.
Sawa sawa.
Mm.
Eh bwana, noma kabisa. Mama watoto vipi hatujamsogeza sogeza hapa na nini bwana?
Wanasema kishindo changu cha baridi wala sio cha moto. Ninayeongea ni mtu mzima wala sio mtoto. Sina nyota hafifu
Ah, ametoka kidogo.
Ila ana support.
kama ya Lavalava, nina nyota ya Simba, Kiba na Konde Boy.
Yeah, sana.
Babu Junior rudi Kimbiji, mziki ndo basi utoboi.
Ananisapoti vikubwa mno. Namshukuru, ananisapoti vizuri.
Kama huna umuoni unacho ndo utamuona. Side mesha magumu hadi boxer anashona.
Kuna baadhi ya vitu anavyo anavifanya naona yes, ameikubali.
Asa mademu wa nini wakati sabuni mia,
Sawa sawa.
Yeah.
nikijifungia ndani na hakikisha naazimia.
Kwenye game bwana kuna vitu vingi sana kiki, ili mtu asonge mbele naamini katika kiki bwana.
So kila mfugaji kajua anafuga kuku, wengine wanafuga nywele na tena wananyoa viduku.
Kiki nikifanya kiki vitu vinaenda.
Singeli imeua taarabu, hilo kubali kataa.
Kwa upande wako kiki unazipa nafasi gani kwenye mziki?
Weshoga mzee rudi Maka, arudie komba msamaha, maana huna unachofanya, unaishi kwa mashaka.
Unadhani zinajenga, zinasaidia ama kiki hazifai kabisa kwenye mziki?
Ah, ah. Mziki, fanya mziki, fanya kile kitu ambacho cha uhakika, cha ukweli, mashabiki watakupokea, sio kiki. Mi huwa kiki sizikubali. Yeah.
Kwa hiyo mziki wako bwana unausukuma mwenyewe, mambo ya kusema bwana nitumie kiki fulani hivi mziki wangu uende, hicho kitu hakipo.
Mapenzi pilipili, chonde chonde na jicho,
Hapana. Mm.
Tunakomaa yani mpaka tufike wenyewe, hakuna haja ya kiki.
basi kacha mfuniko. Malaya kama lati, kila mwanaume anapita.
Yeah.
Hizi sio shetani, hadi binadamu anatisha.
Yeah.
Penda bibi yake, kampenda mama yake, penda mdogo wake,
Yeah. Yeah.
jina lake.
Eh bwana, umesikia mambo ya mtaani eh?
Hata modi kama unaenda basi nitakupeleka. Ukipenda vya bure utakuja kufika.
Utapiga story alafu inakuwa fresh kama wamemshtua fulani hivi eti msanii kaibiwa akiwa anapiga interview.
Uyuni unapajua hapo unapaasikia wanangu niwape siri, ila msitangaze. Huku kwetu kuna gambo utapelekwa kwa mpalange.
Eh bwana, mtaa unatisha sana.
Aliye ndege wote lia gundi tuchura, hata ukinichukia lakini ukweli ndo huo.
Sema ndo support za wana na nini, sio mbaya, mambo yanakuwa yanasonga mdogo mdogo, au sio?
Yeah, yeah.
Fresh, inaonekana wana wanakukubali sana mtaani, umeona kama hivi na nini, fresh kiroho safi tunaenda tu.
Yeah, wananikubali.
Sawa sawa. Na support mtaa, ukitoa ngoma nini unawasambazia kuwafikishia kila kitu kuhakikisha kwamba wanasonga.
Huwa nawasambazia, wana support fresh. Mm.
Bwana safi kabisa. Mambo yanakuwa poa sana. Tunapiga zetu story na tunashukuru Mungu anasaidia, mambo yanaenda poa kabisa. Lengo letu kuhakikisha kwamba tunafika kule ambako tunatakiwa kufika kwa namna moja ama nyingine, na story kama hizi hapo unakuwa unazipata sana sana ile kinoma noma. Tupo Facebook, tupo Instagram, bila kusahau kule kunako upande wa Twitter tunakuwa tunakupa mambo mazuri sana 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 sana. Of course watu wanaingia kwenye lebo afu wanatoka sasa hivi. Umesikia Killy na Chidi kwamba wanajengwa zao pale Konde Gang afu tayari wameshaingia BASATA kushtaki huko na nini. Wewe unafikiri mambo ya lebo lebo haya ni changamoto sana nini?
Wanasema kishindo changu cha baridi wala sio cha moto.
Yaani unafikiri kuna vitu gani ambavyo vinakwamisha mpaka watu wanatoka kama Killy na Chidi hivi na nini, kama mambo yamebuma kule?
Ninayeongea ni mtu mzima wala sio mtoto. Sina nyota hafifu kama ya Lavalava, nina nyota ya Simba, Kiba na Babu Junior rudi Kimbiji, mziki ndo basi utoboi.
Mm. Ah, unajua ipo hivi, ukimwona mtu anaingia sehemu fulani alafu anatoka, ina maana kwamba yeye ndo anajua kuna mabaya na mazuri.
Kama huna umuoni unacho ndo tamuona. Side mesha magumu hadi boxer anashona. Asa mademu wa nini wakati sabuni mia, nikijifungia ndani na hakikisha naazimia.
Kwa tuwaachie wenyewe.
So kila mfugaji kajua anafuga kuku, wengine wanafuga nywele na tena wananyoa viduku.
Kwa hiyo unaona lolote litakalotokea sawa tu, ila wewe unahisi nini yani vitu gani vizingatiwe ili kuondoza hizi lapsha lapsha kuziondosha kabisa?
Singeli imeua taarabu, hilo kubali kataa. Weshoga mzee rudi Maka, arudie komba msamaha, maana naishi kwa mashaka.
Cha kuzingatia ni msimamo wa mtu, umenielewa? Na hata kama wewe msanii unaingia kwenye lebo ya mtu fulani, basi wewe ingia. Ukisema kwamba umeingia au umetoka, mwisho wa siku kwamba wewe unawapa ubaya wale wanaokuongoza, kwa sababu atahitaji yeye kama anavyokuambia kwamba mimi nahitaji unilipe, afu wewe hela kumlipa una, mwisho wa siku inakuja mzozo, sijui imekuwa hivi, mtu fulani mbaya, mtu fulani mbaya.
Mapenzi pilipili, chonde chonde na jicho, kama linigeuza kinyungu basi kacha mfuniko.
Ni wewe mwenyewe.
Malaya kama lati, kila mwanaume anapita.
Ina maana kwamba unaamua kuingia kwenye lebo ya mtu, ingia kwenye lebo ya mtu.
Hizi sio shetani, hadi binadamu anatisha.
Hauhitaji, jisapoti mwenyewe, jisapoti mwenyewe.
Nimempenda bibi yake, kampenda mama yake, kampenda mdogo wake.
Ndio hivyo tu.
Kwa mambo ya kusema uingie kulazimisha vitu na nini hayafai hayo. Wewe piga kama kazi unapiga nini fresh. Ila mambo ya kuzungusana zungusana, lakini pia mambo ya mikataba haya isiwe na masharti magumu sana ya kumbana mtu, au sio?
Yeah.
Sawa sawa. Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanafuatilia kazi zako na mashabiki kama ni wapi ambao wanatazama sasa hivi, na ungependa wape neno lolote kuhusiana na kazi zako kwa ujumla na muziki wako kwa ujumla?
Mimi ninachoomba wa mashabiki wanisapoti, wanipokee vizuri, ndo hicho.
Waahidi vitu vitamu sasa, yani vitu gani vinakuja watarajie kutoka kwa Sacheni?
Hapa kuna mziki na watapenda na show kwa sababu nimejipanga vyema na nina uhakika na ninachokifanya, kwa hiyo wajiandae vizuri sana.
Video sasa tunaachia audio, si ndio? Lakini pia tunatarajia video. Video ni lini? Pengine pia haba maandalizi ya video pia yakoje, kwa sababu mtu akisikiliza audio pia anatamani na kuona video.
Hiyo pia ipo kwenye project. Yeah.
Kwa baada ya audio mkao wa kula wakae tu tayari muda wote video hiyo inatua pia.
Sawa.
Bwana Fresh, tumepiga story sana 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 na mwenetu Sacheni kutoka mtaani, lakini pia tulikuwa na mwamba hapa. Mwambie neno pia, ndo hivyo anaenda zake town. Tumpe neno pia mwenetu.
Mimi ni cha kusema asituangushe. Atoe ngoma, ngoma, ngoma kali. Asizembee.
Saizi ni ngoma baada ya ngoma, ukilala tu wanakuacha.
Tukae mkao wa kula.
Bwana hatari na nusu.
Yeah.
Mwanetu amemwambia pia mwamba kwamba hebu pambana mwanangu, unavyoingia huko sasa ndio iwe mpera mpera, ngoma baada ya ngoma, ili tuendelee kuenjoy mziki mzuri, tuendelee kuenjoy kazi nzuri sana. Mtaa umemkubali, umempa blessings zote, yeye sasa hivi apige tu harakati, mambo yaende fresh, kwa sababu support inaanzia nyumbani, alafu inakuja kwako pia, na mziki unasonga. Mwisho wa siku tunakuza vipaji vya vijana na wanatengeneza pesa na maisha, na maisha mengine yanaendelea, au sio? Bwana, kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha kuandaa, director alikuwa ni Nasoro Tanzania, mimi naitwa Godson Mbilinyi, na kikubwa subscribe, lakini pia kisha umekaa kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau Twitter, kwa tunapatikana kwa jina moja tu la Msasa Online. Na kwa wewe ambaye unatazama pande yoyote ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania, hakikisha umetufuatilia pia huko ili usipitwe na vitu vingi sana. Taarifa mbalimbali zinaendelea, tafadhali endelea kukaa na sisi mpaka wakati mwingine. Mimi nasema kwa heri, bye bye.
Yeah. Ndoto zangu niwe bongo movie tena bonge la star, akubaliki Jalali. Kipaji kikakataa, nikaona basi nisiforce maji panda mlima, kama imeshindikana bora nirudi kijijini kulima. Kijijini hali mbaya, jembe halilimiki, bora ningebaki mjini ningekuwa mwanamuziki, wenda ningeanzisha lebo, ningemsajili ya Chibaba pamoja na Baba Levo.